Kocha mkuu wa Simba rasmi raia wa Algeria Abdelhak Benchikha ameikabidhi bodi ya wakurugenzi ya Simba majina ya wachezaji wanne anaotaka wasajiliwe katika dirisha dogo la usajili msimu huu. Hiyo ni katika kuhakikisha anatengeneza kikosi imara kitakacholeta ushindani katika msimu huu ambao wamepanga kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wapo baadhi ya wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Simba katika dirisha dogo. Baadhi ni beki wa kati wa Coastal Union Lameck Lawi na kiungo wa Mtibwa Sugar Ladack Chasambi. Kwa mujibu wa taarifa za Benchikha, amekabidhi ripoti ya usajili baada ya kukaa wiki moja na nusu na kikosi hicho tangu akabidhiwe timu hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba katika ripoti hiyo aliyoikabidhi ameonekana kuhitaji mshambuliaji mmoja wa kati mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao kwa wachezaji wenzake. Aliongeza kwa kusema kwamba pia anahitaji kiungo winga na beki wa kushoto atakayesaidiana na Hussein Mohamed Shabalala ambaye yupo pekee katika katikati anayemudu kucheza nafasi hiyo. Simba imepanga kufanya maboresho makubwa katika baadhi ya nafasi. Ni baada ya Benchikha kukabidhi ripoti ya usajili ambayo inahitaji wachezaji zaidi ya wachezaji katika usajili huu wa dirisha dogo. Tayari uongozi umemuhakikishia fungu la fedha la kutosha ambalo litakamilisha usajili wa wachezaji ambao yeye mwenyewe amewapendekeza katika usajili huu wa dirisha dogo uliofunguliwa juzi Ijumaa. Kocha ameachiwa jukumu lote la usajili kwa wale wachezaji anaowataka ambao anaamini watakiboresha kikosi chake. Kati ya hao wapo wa kigeni ambao baadhi alifanya nao kazi na club alizopita, alisema hivyo mtoa taarifa huyo. Mtendaji ama CEO wa Simba Iman Kajula hivi karibuni alizungumzia hilo la usajili kwa kusema kwamba masuala yote ya usajili tumwachie kocha wetu ambaye anaamua wachezaji wa kusajiliwa na kuachwa, hivyo hatutamuingilia katika hilo.